Ni kwamba mnamo tarehe 7 mwezi wa 7 majira ya saa 4 kasorobo usiku katika mtaa wa Msimbani kule kata ya eneo kwa Mfipa wilaya ya Kibaha, mtuhumiwa ambaye alikuja kufahamika kwa jina la Isaya Custom, huyu alikuwa na ugomvi wa kutokuelewana na mpenzi wake wa siku nyingi ambaye alifahamika kwa jina la Faraja Limanus Chafu. Wote hawa wanaishi hapo hapo mtaa wa Simbani. Watu wawili hawa waliingia kwenye mgogoro wa kimahusiano wa kimapenzi kwa muda kidogo, na siku ya jana majira hayo ya saa 4 kasorobo, mmojawapo kwa maana huyu ndugu Isaya alikuwa anatoka matembezini, na ndipo alipofika maeneo ya jirani kabisa na nyumbani kwake akakutana na huyu mpenzi wake. Katika mazungumzo yao ya kutokuelewana, ndipo ndugu Isaya akamshambulia mpenzi wake katika eneo hilo la karibu na nyumbani kwake. Mtuhumiwa amekamatwa katika wilaya ya Kigamboni, ambapo baada ya kuwa ametoweka alikimbilia kwa ndugu yake kule Kigamboni, lakini alipofika Kigamboni katika harakati, kiwewe, taharuki, shock na vitu vingine ambavyo vilimpata, alijaribu kunywa sumu. Alijaribu kunywa sumu ambayo iliwashtua ndugu zake na kuweza kumchukua kumpeleka kituo cha polisi ili aweze kupatiwa PF3 na kupelekwa hospitali kupata matibabu. Lakini wakati anapatiwa PF3 kwa ajili ya kwenda kupata matibabu, ndugu zake walikuwa wakimhoji tatizo ni nini, na ndipo mtuhumiwa huyu akafunguka akasema amefanya mauaji ya mpenzi wake huku Kibaha.
Kwa masikitiko makubwa sana sana tukio hili la kikatili ambalo limetokea kwa mwenzetu Faraja Chafu. Faraja Chafu ni mwenzetu, mwanakikundi mwenzetu, ni mama mpambanaji sana sana. Tunasikitika kitendo hiki cha ukatili kilichotokea juu yake, mwenzi wake kuweza kumkata kata kwa kisu. Tukio hili limetokea usiku na hatimaye ameweza kupoteza maisha. Amepoteza maisha, kufika hospitalini tayari alikuwa ameshapoteza maisha. Kwa kweli tunalaani sana sana sana.
Sehemu ya tukio nikamkuta dada amelala. Nilivyomulika na simu yangu tochi, nikimwangalia ni jirani yangu, ni jirani yangu na vile vile ni mwananchi wangu katika eneo analoishi. Nikamwambia huyu mimi namfahamu, ni mama Michael, anakaa hapo karibu na kwa nani, kwa Osama. Akasema unamfahamu? Nikamwambia yeye namfahamu. Kwa kweli hali niliyomkuta nayo ilikuwa sio hali nzuri. Amelala kifudifudi, damu zinamtoka ubavu, upande wa kulia wa ubavu na upande wa kushoto. Kwa hiyo pale tukafanya jitihada za kutafuta usafiri, na kwa maeneo yetu haya tunayoishi barabara yetu mbovu. Yaani hata kama ukitaka usafiri, mtu amepatwa na tukio mpaka lije ufike msaada unakuwa ni mgumu sana.
Kwenye mtaa wangu limetokea tukio hili la kusikitisha kwamba kuna huyu dada yetu Faraja alikuwa anaishi na huyu kaka anaitwa Isaya, ameishi naye kwa muda wa miaka 5. Walikuwa ni kama wanandoa, lakini japo hawajaoana. Walifanikiwa, huyu dada alifanikiwa kupata mimba, alijifungua na mtoto bahati mbaya, lakini alimkuta na watoto wawili ambapo ndo alikuwa anaishi nyumbani hapa. Lakini baada ya pilika hapa na pale, walikuwa na malumbano ya kindoa. Baadaye huyu dada Faraja akamueleza mume wake, bwana, mimi sikuhitaji hapa, uhame kwa sababu una matukio mengi ya hapa na pale. Basi huyu kaka alikubali na alitoka, aliondoka. Baadaye alivyorudi, basi wanandoa kama wanandoa huwezi kuwaingilia, walikubaliana tena. Siku hiyo nakumbuka ilikuwa siku ya Jumaa juzi, alimpigia simu kwa maelezo ya mtoto wake, kwa sababu mtoto wake mpaka ile tukio lote linatokea yeye ni yupo. Alimpigia simu mama yake akamwambia njaa inamuuma aje hapa. Yule dada ya Faraja alipika chakula akampelekea hapo alipo, wakakutana akala. Walivyomaliza kula, yule kaka ndo alivyolifanya hilo tukio, lakini maelezo yote mwanawe anayafahamu mpaka tukio hili linatokea hapa.